Asante sana Mike Kagongo kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba viongozi wa mrengo wa Azimio ambao ni pamoja na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wamekashifu vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kile walichokitaja kuwa mauaji na utekaji nyara kwa raia wasio na hatia, wakirejelea kisa cha hivi majuzi eneo la Kitengela ambapo wanaume watatu walikuwa wametekwa nyara bila kujulikana walimokuwa. Viongozi hao walisema ni serikali imekuwa ikitumia mbinu hizo za kukiuka katiba, jambo ambalo walilikemea vikali na kusema kamwe halifai. Wakizungumza katika kanisa la Gospel Elite Church eneo la Kajiado ya Kati ambako kanisa hilo lilikuwa likiadhimisha miaka 2, viongozi hao walielekezea idara ya polisi kidole cha lawama, huku wakihoji kwamba baada ya inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja kutangaza kwamba mateka hao hawakuwa mikononi mwa polisi, hapo ndipo waliachiliwa. Wametaka serikali kuhakikisha kwamba mtindo huo unakoma.
Na siku ile juzi mahakama imeita IG wa polisi kusema watoto wako wapi ama aende jela. Siku hiyo ndio umewachilia hawa vijana watatu wa Kitengela. So leo tukija Kajiado, tunataka tuambie Bwana Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza ya kwamba the issue of abductions, enforced disappearances and killings of young Kenyans must stop. Mambo haya lazima yakome.
We are the alternative government of the Republic of Kenya. Tarehe 25 mwezi Juni, historia ya nchi hii ilibadilika. Watoto wakapigwa tear gas, wakapigwa risasi. Na sababu gani? Kwa sababu wamebeba national flag, heshima ya nchi yetu.